Tulitoka kijijini tukaja mjini, lengo kuu likiwa ni kuboresha hali ya maisha yetu. Tulikuja mjini ili kusaka ubora wa maisha, tukiongozwa na kauli mbiu kwamba tumetoka nyumbani kuja mjini ili kubadili hali ya nyumbani. Kwa kweli sio kila mara ambapo mambo yetu hutunyokea hapa mjini. Upo wakati ambapo maisha hutupiga kipute hivi kwamba tunakuwa tuko katika hali ya kukata tamaa, tukatamani sana kurudi kijijini. Lakini tangu hapo tukikumbuka kwamba tuliowaacha tuliwaahidi kwamba tutakuja kuwaboreshea hali zao, basi inabidi tuvumilie. Hata hivyo, mafanikio kidogo tunayoyapata hapa mjini yanazidi kuwapa homa wachawi na waganga kule kijijini. Wanaumia sana wanapoona sisi tukiborekewa na maisha yetu. Wanaumia sana wanapoona hali zetu zikizidi kunyooka kila uchao. Wanaumia sana wenye roho mbaya wanapoona kwamba hali yetu ya jana ni tofauti kabisa na ilivyo leo, na kwamba tunazidi kuwa bora kila siku na kila wakati. Hata hivyo, tunazidi kuomba dua njema ili kwamba kila wakati tuweze kunyokewa na hali zetu na ili tukaweze kuboresha hali zetu pale kijijini. Na ndiyo maana kila asubuhi tukiamka, basi huwa tunapiga dua na kumtuma njiwa mweupe tukimwambia, njiwa na kutuma basi tumika, nenda kijijini, ukiwaona baba na mama waambie kwamba mwanao bado sijafanikiwa, ila bado ningali ninazidi kujizatiti na kutia bidii, nikijua kwamba ipo siku ambapo nitawaboreshea maisha, kwani nilikuja mjini ili kubadili hali ya nyumbani. Na hivyo basi hatutakata tamaa, tutazidi kupambana na kupigana mpaka ile siku ambayo maisha yetu yatakuwa bora. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Nikukumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wa salmin. Wa salama.